Info1Extra 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Huenda ukiwa umekutana na baadhi ya stori za matajiri, namna ambavyo walipata utajiri wao na maisha yao yalianzia wapi mpaka kuwa matajiri. Leo nakuletea stori ya tajiri kutoka nchini India anayefahamika kama Bharat Jain, ambaye ni tajiri ombaomba. Ukifika Mumbai nchini India, Bharat Jain ni moja jina maarufu sana kama ilivyokuwa jina Matonya ombaomba kwa hapa Tanzania. Bharat Jain anatajwa kumiliki utajiri wa takriban dola milioni 1 za Kimarekani, sawa na bilioni 2.6 za Kitanzania, pesa ambayo sio ndogo kikawaida. Bharat anamiliki ghorofa mbili za kupangisha katika magorofa ya kibiashara nchini Mumbai kwa ajili, na kila mwezi anapata pesa nzuri kutoka kwa wapangaji wake. Mbali na hivyo, Bharat ana maduka mawili makubwa, huku moja la vifaa vya shule likiendeshwa na watoto ambao tayari wamemaliza shule. Mpaka sasa Bharat anatajwa kuwa na miaka 54, huku takriban miaka 40 akiitumia kwenye kuombaomba, ambapo kwa makadirio kila mwezi anaingiza 310,000 mpaka 500,000 na ushee. Pamoja na mafanikio hayo makubwa ambayo ameyapata kama kuwa na ghorofa mjini Mumbai, lakini pia kuwa na duka la shule, Bharat ameendelea au anaendelea kuombaomba na anaendelea na harakati zake za kuombaomba mpaka kesho kwa kuhama vituo kama ilivyo kawaida yake. Umejifunza nini kutokana na story ya Bharat na utajiri wake, namna ambavyo amekuwa tajiri kwa kuombaomba? Nijuze hapo kwenye sema comment, nikumbushe tu kusubscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Huyo ni Bharat kutoka nchini India, Bharat Jain.
Wananiita Tosh.
Info1Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.